Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na sala na salamu zimwendee mbora viumbe mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaowafuata kwa wema, Allahumma amin. Tunaendelea na darsa letu la kitabu Sifatu Salati Nabii sallallahu alayhi wasallama min at-takbiri ila at-taslimi kaannaka taraha, kitabu chetu cha sifa ya sala ya Nabii sallallahu alayhi wasallama, kuanzia kwenye takbir hadi kufika kwenye salamu, kaannaka taraha, yani kana kwamba hiyo sala uko unaiona mbele ya macho yako jinsi Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyokuwa akiisali. Kitabu chetu ambacho kimeandikwa na Sheikh Al-Allama Al-Muhaddithu Muhammadu Nasiruddini Al-Albani. Na shekhe wetu huyu aidha mtunzi wa kitabu, kwa siku ya jana tumemzungumzia historia yake, japo tumechukua kwa ufupi. Tukisema tumzungumze kwa urefu hatutoweza kummaliza. Kwa hiyo leo tunaendelea na nukta yetu nyingine, kwa kuwa kitabu chetu ni cha kuhusikana na sifa ya sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kabla hatujaingia ndani ya kitabu chetu, kuna vitu muhimu ambavyo vyafaa vyalazimika Muislamu kuweza kuvijua, ambavyo ni vyenye kuanza mwanzo wa sala, Kitu cha kwanza, kitabu chetu kwa kuwa tumekiita Sifatu Sala, Sifatu Salati, jinsi alivyokiita shekhe, lazima tujue hii sala nini maana yake. Wapo Waislamu wengi ambao wanasali, ila tukiwauliza nini maana ya sala, kwa kweli tutatafutana. Tuingie msikitini, tufunge milango, Waislamu wakimaliza kusali tufunge milango, kisha tuanze kuuliza nini maana ya sala, neno sala nini maana yake. Najua pako mwenye atakwambia kwamba kusali ni kumwabudu Allah, hata kutoa sadaka ni kumwabudu Allah, kuswaumu ni kumwabudu Allah. Pako mwingine atakwambia kusali ni kwenda msikitini na kuanza kuinama na kuinuka. Hao ni Waislamu ambao watatoa majibu kama hayo. Leo hii wewe Muislamu ukutanane na asiyekuwa Muislamu, anakwambia mimi nataka kuingia dini yenu ya Uislamu, lakini kabla ya kuingia kwenye dini hiyo ya Uislamu ninaomba unijuze. Naonaga msikitini mnakwenda mnainama mnainuka, mnainama mnainuka, mnakuwa mnafanya nini? Utamwambia eti tunakuwa tuko tunasali. Kusali nini ni sasa? Hapo ndio tutatafutana, maana wapo Waislamu hawajui nini maana ya neno kusali. Falmuhimu, neno as-salatu, hili neno liko na maana yake kwenye lugha ya Kiarabu na liko na maana yake kwenye matumizi ya sheria yetu. Bimaana kabla Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hajapewa hii sheria, neno sala limekuwa linatumiwa kwenye Kiarabu. Lilikuwa linatumiwa kwa maana ipi? Waarabu neno sala wanalitumia kwa maana ya adduau, dua, kuomba. Waarabu neno sala wanalitumia kwa maana ya adduau, kuomba. Mtu ukirudilia kitabu kinaitwa Mu'jam Maqayisi Lugha, kitabu cha 3 ukurasa wa 300, na kwenye kitabu Al-Qamus Al-Muhit Kitabu cha kwanza ukurasa wa 355 utapata hiyo, na wala hatuingii kiundani sana kwa sababu sio ndio malengo yetu sisi. Ama kwenye sheria sasa, kwa wanazuoni wa fiqhu wakisema neno sala, hata wewe kesho leo ukiulizwa kusali maana yake nini, ujue wanakuwa wamekusudia nini. Kwanza tufahamu kwamba neno as-salatu ndani ya Qur'ani limekuja liko na maana tofauti. Neno as-sala limekuja liko na maana tofauti. Moja, ndani ya Qur'ani neno as-salatu limekuja kwa maana ya ad-du'a bil maghfira, kuomba msamaha. Neno sala ndani ya Qur'ani limekuja na maana tofauti. Maana yake ya kwanza, neno sala limekuja na maana ad-du'a bil maghfira, kuomba msamaha, yani kuomba msamaha kwa Allah. Na hiyo imekuja kwenye kauli yake Allah aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, hakika Allah na wamalaika wanamsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Enyi ambao mlioamini, msalieni mtume, mtakieni rehma mtume, muombeeni dua mtume na mumtolee salamu. Kwa hiyo kuna wanazuoni wakafasiri neno as-sala bimaana sala ya Allah kwa mtume wake, wakafasiri kwamba ni almaghfiratu warahma, ni Allah kumtaka, yani kumpa msamaha na kumhurumia. Wamalaika wakimsalia mtume inakuwa ni kumwombea msamaha. Kisha waaminifu nao pia wakimsalia mtume inakuwa ni kumsifu na kumwombea msamaha na rehma. Hiyo ni moja miongoni mwa tafsiri ambazo zipo za neno as-salatu ala nabii, japo wengine wanazuoni wamekataa hilo salatullahi ala nabii, wao wakasema kwamba ni Allah kumsifu nabii wake kwa viumbe vilivyopo huko juu na kwa viumbe vyote. Hiyo ni maana ya kwanza ya sala ndani ya Qur'ani. Pia ukichunguza nyingine dalili, Allah aliposema hiyo aya tulimaliza kusoma ilikuwa suratu Al-Ahzabi aya ya 56. Kadhalika kwenye suratu Tauba aya ya 103 Allah anasema khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim, chukua kwenye mali zao sadaka uwataharishi na kuwatakasa kupitia sadaka hiyo, wasalli alaihim. Usije ukasikia wasalli alaihim eti na uwasalie ukafikiria ni kwenda kupiga takbira pale ukaanza Allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin. Hapana, wasalli alaihim bimaana waombee msamaha. Inna salataka sakanun lahum, hakika dua yako wewe ni utulivu kwao. Wallahu samiun alimun, na Allah ni mwingi wa kusikia na ni mjuzi zaidi. Neno as-sala pia linakuja kwa maana ya alqiraa, kusoma. As-sala inakuja pia kwa maana ya alqiraa, kusoma, na hiyo imekuja kwenye suratul Isra'i aya 110 Allah aliposema qul ud'u Allaha au ud'u Arrahman, sema, anamwambia mtume wake, muombeni Allah au mumuombe Rahmani. Bimaana ima mumuombe Allah kwa kutumia jina la Allah au mumuombe kwa kutumia jina la Ar-Rahman. Kisha akaendelea kusema ayamma tad'u falahu al-asmaul husna, kwa jina lolote mnalomwita, kwa jina lolote mtakalomwita kwalo Allah subhanahu wa ta'ala, jina lolote lile katika majina yake mtakalomwita yeye, Allah ni mwenye majina yaliyokuwa mazuri. Kisha akaendelea kusema wala tajhar bisalatik, Wala tajhar bisalatika, wala usidhihirishi sala yako. Neno sala hapa bimaana qiraatik, kisomo chako. Usidhihirishi kisomo chako. Wala tukhafit biha, wala usifichi kisomo chako, bimaana usisomi kwa sauti kubwa ya kupitiliza kipimo, au usisomi kwa sauti ndogo. Wabtaghi baina dhalika sabila, wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila, bali kuwa kati kwa kati kwenye kisomo chako, kuwa kati kwa kati. Kwa hiyo hiyo ni maana ya pili ya neno sala. Maana ya kwanza addu'a bil maghfira, kuomba msamaha. Maana ya pili alqiraa, kusoma, kisomo yani. Maana ya tatu ya neno as-sala inakuja na maana ad-dinu, dini. Ndani ya Qur'ani neno as-sala limekuja kwa maana ya ad-dinu, dini. Hayo ameyasema Allah katika suratu Hud aya ya 87 aliposema qalu ya Shuaib asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna au an naf'ala fi amwalina ma nasha. Wakasema kumwambia Shuaib, hivi asalatuka ta'amuruka an natruka ma ya'budu abauna, hivi sala yako ndiyo inayokuamrisha sisi tuache yale walikuwa wakiabudu wa baba zetu? Hii sala yako hapa bimaana dini yako. Yaani wanamwambia Shuaib, hivi dini yako wewe ndio inayokuamrisha tuache yale ambayo baba zetu wamekuwa wakiabudu, au anafa'ala fi amwalina ma nasha, au hiyo dini yako ambayo hiyo sala yako ambayo ndio dini yako, hiyo dini yako pia ndio inakuamrisha wewe sisi tuache kufanya tunachokitaka kwenye mali zetu. Innaka la anta alhalimu rashid, kwa hakika wewe ni mstahimilivu sana, tena wewe ni mwongofu kabisa, mwongofu wa kweli. Kwa hiyo neno asala inakuja na maana ya dini kwenye hii aya. Kadhalika asala ilikuja na maana ya maudhi'u salati, sehemu ya kusalia. Sala pia ikaja na maana ya sehemu ya kusalia ndani ya Qur'ani, na hiyo imekuja kwenye Suratul Hajj aya 40, Allah aliposema walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum bi ba'dhin, na lau kama Allah subhanahu wa ta'ala hawakingi watu kwa watu, maana watu baadhi yao wao kwa wao, kama Allah angewakinga wao kutokana na watu fulani, vitu kama hivyo. Akaendelea kusema lahuddimati sawami'u, basi bila shaka yoyote zingevunjika nyumba za wataa, nyumba za viongozi, wabiaun, na makanisa pia yangevunjika, waswalawatun, na sehemu za maibada, sehemu za ibada, maana kabla huko, kabla sehemu za ibada walikuwa wanaitwa salati. Salati bi maana sehemu za ibada. Wasalawatu, hapa salawatu haina maana ya sala eti hizi sala tunazozisali, hapana. Salawatu hapa ni sehemu ambazo walikuwa wakifanyia ibada waliotangulia. Wa masajidu, na misikiti, yudhkaru fiha smullahi kathira, ambayo ndani yake jina la Allah linatajwa kwa wingi. Allah akaendelea kusema wala yansuranna Allahu man yansuruhu, na Allah subhanahu wa ta'ala anamsaidia yule mwenye kumnusuru. Inna Allaha laqawiyyun aziz, kwa hakika Allah ni mwenye nguvu tena Allah ni mtukufu. Kwa hiyo hiyo neno sala tena inakuja na maana yake ya kisheria ambayo ndiyo sisi tunakusudia. Bimaana tukisema kisheria, yani hii ambayo tunayoifanya sisi tukiingia misikitini. Na hiyo imekuja ndani ya Qur'ani, Allah aliposema katika Suratul Baqara aya ya 3, alladhina yu'minuna bilghaib Wale ambao wanaamini ghaib, wanaamini ilmu al-ghaib, mambo ambayo hawajaona. Wayuqimuna sala, na wanasimamisha sala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na kwa yale tuliyowaruzuku wanatoa. Hii sala hapa ina maana ya ile sala ambayo tunayoisali misikitini. Neno sala pia limekuja na maana asala. Neno asala limekuja na maana ya sala ya Ijumaa. Ndani ya Qur'ani limekuja na maana sala ya Ijumaa. Yani pametajwa sala lakini wanakusudia neno sala ya Ijumaa. Allah amesema katika suratul Jumaa aya 9, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, idha nudiya lis-salati min yaumil jumaa, itakapopigwa munada wa sala ya Ijumaa, bi maana ile siku ya Ijumaa itakapotolewa adhana ya sala siku ya Ijumaa, fasau ila dhikrillah, harakieni kwenda kwenye utajo wa Allah, bi maana kwenye khutba, wadharul bay'a, na muache biashara zenu, dhalikum khairun lakum, hiyo ndiyo khairi kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun, ikiwa kwamba mtajua hicho kitu. Pia neno sala ndani ya Qur'ani lilikuja na maana ya salatul janaza au salatul jinaza. Zote ni khilafu kati ya wanazuoni kunako kalimatul jinaza wal janaza. So nukta yetu hiyo. Allah aliposema wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, wala usimsalii yoyote miongoni mwao wale wanafiki aliyefariki abada kamwe, bimaana usimsalii sala ya jeneza yoyote aliyefariki. Wala taqum ala qabri, wala usisimame kwenye kaburi lake. Innahum kafaru billahi wa rasulihi, kwa hakika wao wamemkufuru Allah na mtume wake. Wamatu wahum fasiqun, wamefariki hali ya kuwa ni mafasiq, hali ya kuwa ni waovu. Kwa hiyo hizo zote ni maana za neno as-sala kama jinsi tulivyoziona. Tumesema kwamba sala ndani ya Qur'ani, neno sala ndani ya Qur'ani limetajwa wakikusudia kuomba msamaha. Neno sala ndani ya Qur'ani limetajwa wakikusudia alqiraa, kisomo. Neno sala ndani ya Qur'ani limetajwa wakikusudia ad-dini. Neno sala ndani ya Qur'ani limetajwa wakikusudia sehemu ya kufanyia ibada. Neno sala ndani ya Qur'ani limetajwa wakikusudia sala hii tunayoisali. Neno sala ndani ya Qur'ani limetajwa pakikusudiwa sala ya jeneza. Hizo zote ni zile tulizoziona. Na kwa makusudio sasa ambayo sisi tunakusudia pale ambapo shekhe aliposema sifatu salati nabii, sifa ya sala ya mtume, tunakusudia sala ile ambayo tunayoisali sisi misikitini leo vipindi vitano kwa siku. Nini maana yake sasa kwenye sheria? Wana wa fiqhu wanasema maana ya neno sala. Kwanza hizo taarifati zote tulizozitoa, mtu akizitaka azitazame kitabu kinaitwa Nuzhatul A'yun cha Ibn al-Jawzi kuanzia kwenye ukurasa wa 393 mpaka 396. Neno as-sala katika wanazuoni wa fiqhu wanakuwa wamekusudia aqwalun wa af'alun miftahuha at-tuhur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Hii ni moja miongoni mwa taarifu za wana wa fiqh, wanasema hivyo. Aqwalun ni maneno, wa af'alun na vitendo, miftahuha at-tuhur ambavyo vinafunguliwa na tahara. Hivyo vitendo vya sala na maneno yaliyomo ndani ya sala yanafunguliwa na tahara. Bimaana kabla ya kwenda kusali lazima ujitaharishe. Wa tahrimuha at-takbir, na kile ambacho kinaharamisha maneno yote na vitendo vyote ambavyo havimo ndani ya sala ni takbir. Ukianza Allahu Akbar, haramu kucheka, haramu kula, haramu kuhangaika hangaika ovyo, vyote vinakuwa ni haramu. Wa tahliluha at-taslim, na kinachohalalisha yale yote yaliyokuwa ya haramu, bimaana yale yote yaliyoharamishwa wakati unaanza sala yanakuja kuhalalishwa kwa taslim, unapotoa salamu. Hiyo ni moja miongoni mwa taarifu ambazo wanazuoni Wa fiqhu wameleta, na zipo taarifu nyingi. Naam, tukichunguza hii taarifu unakuja kukutana imekuja kuchukuliwa kwenye hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, miftahu salati at-tuhuru wa tahrimuha at-takbiru wa tahliluha at-taslimu. Ufunguo wa sala ni tahara, kinachoharamisha yaliyokuwa nje ya sala ni takbir, na kinachohalalisha yale yaliyoharamishwa ni salamu. Hii hadithi imepokea Imamu Tirmidhi kwenye kitabu chake hadithi ya 3, na Ibn Majah pia, na Sheikh wetu Al-Albani rahimahullah akasema kuwa ni hadithi iliyokuwa hasan, ni hadithi nzuri kwenye kitabu chake Irwaul Ghalil, japo kuna wanazuoni wengine wakasema ni dhaifu, wallahu a'lam. Masala anahitaji bahthi ndefu. Kwa hiyo hiyo ndio taarifu ya neno as-sala. Aqwal bimaana matendo yote maneno yote ambayo yako nje ya sala hayafai. Kwa hiyo zipo aqwal, pana maneno haswa special kwa ajili ya sala. Mfano kusoma Qur'ani, dhikri za ndani ya sala, dua za kufunguzwa sala, kuleta takbira kwenda kwenye rukuu, haya yote ni maneno. Kuleta tashahudi kubwa na ndogo kama tunavyofahamu, haya yote ni maneno. Afaal, vitendo, kwenda kwenye rukuu, kuinuka, kukaa kwenye atahiyatu, vitu kama hivi, harakati ni vitendo. Hiyo ilikuwa ni taarifu ya as-sala. Alafu kitu kingine tufahamu kwamba sala tano ndizo ambazo zilizofaradhishwa, na hiyo inatokana kwa kisa maarufu watu wengi wanakifahamu ambacho kinapatikana kwenye Sahihi al-Bukhari. Kwangu ni kwenye hadithi ya 349, Sahihu al-Bukhari, kitabu salati, babun kaifa furidati salatu fil Isra'i, hadithi nambari 349. Hadithi ndefu kweli, inazungumzia namna ya sala. Hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema, kana Abu Dharr yuhadithu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, Abu Dharr alikuwa akihadithia kwamba Mtume amekuwa akisema, furija an saqfi baiti wa ana bimakkah, yani bati la nyumba langu limefunuliwa na mimi niko Maka. Fanazala Jibril alayhi salam, Jibril akateremka. Fafaraja sadri, akakifungua kifua changu. Thumma ghasalahu, kisha akaosha kifua changu bimai Zamzam, kwa maji ya Zamzam. Thumma jaa bitastin min dhahabin, kisha akaleta chombo kama vile bakuli ambacho kimetengenezwa kwenye dhahabu, mumtali hikma wa imanan, chombo hicho kimejawa na hikma na imani. Fa afraghahu fi sadri, akamiminia, akamwaga hikma na imani, akamwaga ndani ya kifua changu. Kisha baada ya hapo, thumma atbaqahu, kisha akakifunga tena kifua changu. Thumma akhadha biyadi, akanishika mkono wangu. Faaraja bi ila samai dunia, tukapanda mpaka kwenye hii mbingu ya duniani ambayo hii ndio mbingu inayoanza mwanzo. Falamma ji'tu ila samai dunia, tulipofika kwenye mbingu ya dunia, qala Jibrilu li khazini samai, Jibrili akamwambia mlinzi wa mbingu, akamwambia iftah, fungua. Qala, yule mlinzi akasema, man hadha, nani huyo mko naye? Qala, akasema, aliuliza mlinzi wa mbingu aliuliza, man hadha, nani huyo? Maana nani anaomba kufunguliwa? Qala, akasema hadha Jibril, huyu ni Jibril.
Yule mlinzi akamuuliza, hal ma'aka ahadun, je, uko na yoyote? Ya subhanallah, kabla hatujaendelea hapa pana faida fulani. Jibrilu alayhi salam alipisha, aliomba, alimwambia mlinzi wa mbingu, nifungulie. Yule mlinzi wa mbingu akamwambia, ni nani? Jibril akasema ni Jibril. Hapa tunapata fawaida kwamba mtu unapogonga hodi kwa mtu kisha yule unayemgongea hodi akakuuliza ni nani, usikae unasema ni mimi, ni mimi. Hapana, mwambie jina lako ni fulani. Na hiyo imethibiti hata kwenye sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam amechukia kitu kama hicho. Mtu anakuuliza ni nani, unamwambia ni mimi, ni mimi. Hapana. Hata kwenye simu hivyo hivyo, mtu anakupigia simu namba ambayo labda huifahamu, mtu anakuuliza naongea na nani, unasikia mtu anakuambia yani hivi na sauti yangu hauijui. Ah, kwa kweli ushaganichukia kweli, mapenzi yameshagaisha na namba yangu hauna. Hayo yote hayatuhusu, wewe sema tu ni mimi fulani, inatosha. Sauti zinafananaga, ni mimi fulani. Jibrilu akamuuliza, je, uko na yoyote? Akasema naam, ma'i Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ndiyo niko na Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala, wakamwambia Jibril. Jibril akasema ursila ilayhi, nilitumwa kwake. Qala, akasema ndiyo. Wakawa wamemfungulia mlango wa mbingu, wakapanda. Walipopanda mpaka kwenye mbingu nyingine waliofika yeko, fa idha rajulun qa'idun ala yaminihi aswidatun wa ala yasarihi aswidatun, pakawa pako mtu mmoja upande wake wa kuume pana kundi la watu wengi na upande wake wa kushoto pana kundi la watu wengi. Idha nadhara qibala yaminihi dhahika, yule mtu akitizama upande wake wa kuume anacheka. Wa idha nadhara qibala yasarihi baka, akitizama upande wake wa kusoto analia. Faqala, akasema marhaban binabiyi salih walibni salih, karibu wewe nabii, karibu nabii mwema, mtoto mwema, mtoto mwema. Qultu li Jibril, nikamwambia Jibril, man hadha, huyu ni nani? Huyu ni nani? Qala, akasema, bimaana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Jibril, man hadha, huyu ni nani? Jibril akamwambia hadha Adamu wa hadhihi alaswidatu an yaminihi wa shimalihi nasamu banihi fa ahlu lyamini minhum ahlu ljanna wal aswidatu allati an shimalihi ahlu nnar fa idha nadhara an yaminihi dhahika wa idha nadhara qibala shimalihi baka. Huyu ni Adam. Na hili kundi la watu wengi ambalo liona mkono wake wa kuume na mkono wa kusoto, nasamu banihi, nasamu bimaana arwah, ni roho, ni roho za watoto wake. Waliopo upande wake wa kuume ni miongoni mwa watu wa peponi, na waliopo upande wake wa kusoto ni miongoni mwa watu wa motoni. Akitizama watu wa peponi anacheka, akitizama wa motoni analia. Mtu anaweza akajiuliza, vipi Adamu na yana wajoni wataingia motoni na peponi? Hapana, hafahamu atakaoingia peponi na motoni, lakini ni ule wingi, anaonyeshwa tu wingi wa watu jinsi ulivyo, lakini hajui sura wala majina watakaoingia peponi wala motoni. Hiyo ni ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta araja bi ila samai thaniyati faqala likhaziniha, akanipandisha mpaka kwenye mbingu ya pili, akamwambia mlinzi wa mbingu, iftah, fungua. Faqala lahu khaziniha mithlu, faqala lahu khazinuha mithla ma qala al-awwal fafataha. Yeye na huyo mlinzi wa kwenye mbingu ya pili yakapitikana maongezi kama yaliyopitikana kwenye mbingu ya kwanza, wakafungua. Katika upokezi wa hadithi wanasema kwamba Anas anasema fadhakara annahu wajada fi samawati, kwamba huko mbinguni huko aliwakutana Adam, Idrisa, Musa, Isa, Ibrahima. Allah Sala na salamu ziwe juu yao hawa mitume wote. Ila sasa walam yathbut kaifa manaziluhum ghaira annahu dhakara annahu wajada Adama fi samai dunya wa Ibrahima fi samai sadisa. Hawakutaja, bimaana haikuja kwenye hadithi kwamba wametaja yani na nafasi zao jinsi zilivyo, isipokuwa tu kwamba Adam na Ibrahima walikuwepo. Wajada, alimkuta Adam mwanzo wa mbingu ya duniani na Ibrahima kwenye mbingu ya sita. Anas akaendelea kusema falamma marra Jibrilu bin nabii sallallahu alayhi wasallam, pindi Jibril alipopanda na Mtume sallallahu alayhi wasallam bi Idris, walipopita kwa Nabiiullah Idris, qala, akasema marhaban bi nabii salih wal akhi salih, karibu nabii mwema, ndugu yangu mwema. Faqultu man hadha, Mtume akauliza huyu ni nani? Qala hadha Idris, huyu ni Idris. Thumma marartu bi Musa faqala, kisha tukapita kwa Musa akasema marhaban bin nabii salih wal akhi salih, karibu nabii mwema, ndugu mwema. Qultu man hadha, nikauliza nani huyu? Hadha Musa, huyu ni Musa. Kisha tukapita kwa Isa faqala, akasema karibu nabii mwema, ndugu mwema, walibni salih, na mtoto mwema. Nikauliza tena huyu ni nani? Nikaambiwa hadha Isa, huyu ni Isa. Kisha tukapita kwa Ibrahim na Nabiullah Ibrahim akasema vile vile karibu nabii mwema, walibni salih, mtoto mzuri, mtoto mwema. Nikauliza huyu ni nani? Akaambiwa hadha Ibrahimu alayhi salatu wassalam, huyu ni Nabiullah Ibrahim. Haya, katika mapokezi Anas akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fafarada Allahu. Kwanza Ibn Abbas na wengine wapokezi wakasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema thumma urija bi hatta dhahartu limustawa asma'u fihi sarif al-aqlam, nikapandishwa mpaka nikafikia sehemu ambapo nazisikia sauti za kalamu, kalamu zinapoandika nazisikia sauti. Kisha Anas akasema kwamba Mtume akasema fafarada Allahu azza wa jalla ala ummati 50 salatan, Allah akanifaradhishia sala 50. Bimaana Allah akamfaradhishia umma wa Mtume sala 50. Kwa siku tungekuwa tunasali vipindi 50, vitano hivi vinatushinda, 50 ingekuwa shida. Faraja'tu bidhalika hatta marartu ala Musa faqala ma farada Allahu laka ala ummatik, nikaja mpaka nikapita kwa Musa. Musa akanambia Allah amekufaradhishia nini kwa umma wako? Nikamwambia amenifaradhishia sala 50. Nabiullahi Musa akasema rejea kwa Mola wako, hakika umma wako hawatoweza hicho kitu. Nikarejea, fawadaa shatraha, Allah akanipunguzia nusu. Faraja'tu ila Musa, nikarudi mpaka kwa Musa. Musa akasema wadaa shatraha, amekupunguzia nusu. Ana alipopita kwa Musa, kultu, nikamwambia Musa wadaa shatraha, amenitolea nusu, bimaana ameniachia 25. Nabiyullahi Musa akamwambia raji' rabbaka fa inna ummataka la tutiq, rudia tena kwa Mola wako, hakika umma wako hawatoweza hata hizo sala 25 kwa siku. Faraja'tu fawadaa shatraha, nikarudia, Allah akazipunguza tena. Nikarudi kwa Musa. Musa akasema rudi tena kwa Mola wako, fa inna ummataka la tutiqu dhalika, umma wako hautoweza hicho kitu. Nikarejea tena, Allah akazipunguza. Allah akazipunguza akasema hiya khamsun wa hiya khamsuna la yubaddalu alqawlu ladayya, ni sala tano ambazo utakuwa ukizisali lakini zikiwa na thamani, zikiwa na daraja ya sala 50, hilo halibadiliki. Kwa kuwa nimekuwa nimekupangia sala 50, zitabaki vile vile kwenye malipo ya 50. Tano hizo ziko zinashindikana, tungeachua 50 ingekuwa shida. Nikarejea kwa Musa. Musa akanambia raji rabbaka, rudi tena kwa Mola wako. Faqultu, nikasema Nabiyullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Nabii Musa akasema istahyaitu min rabbi, nimeonea aibu Mola wangu kurudia tena eti niende nikamuombe, na angirudi Allah angembadilishia, huenda Allah angempa, lakini akaona aibu akawa hakuweza tena kurudia. Kwa hiyo Zikawa zimebakia sala tano ambazo ndio hizi tunazozisali kwa siku. Huyo ni namna sala ilivyofaradhishwa. Tufahamu kwamba as-salatu ala qismain, sala imegawanyika mara mbili. Pako salatu fard wa salatu tatawwu. Pana sala za faradhi na sala za sunna. Sala zimegawanyika mara mbili. Pana sala za faradhi na sala za sunna. Salatu al-fardhi ala qismain, hizi sala za faradhi, zile sala za lazima ambazo ni zile sala tano kwa siku, na zenyewe yani sala za faradhi zimegawanyika mara mbili. Sala zimegawanyika mara mbili, sala za faradhi na sala za sunna. Sala za faradhi zimegawanyika mara mbili tena. Moja, salatun mafrudatun bihaqqi alislam, ni sala ambazo zimefaradhishwa kwa haki ya Uislamu, yani Allah katufaradhishia hizo sala. Wa hiya as-salawatu al-khamsu fil yawmi wal layla, nazo ni sala tano kwa siku. Hizi sala tano Allah ndiye aliyezifaradhisha watu kusali sala tano kwa siku. Kisha pako salatu al-mafruḍa lisababi, pana zile sala ambazo zimefaradhishwa kwa sababu fulani, kama vile sala za nadhiri. Mtu anasema Allah akiniruzuku mtoto wa kiume nitasali rakaa mbili. Siku Allah atakuruzuku mtoto mwanamume lazima usali hizo rakaa mbili, haukuzisali unapata dhambi. Allah akinijalia mimi nikapata diploma nikamaliza chuo nitasali rakaa mbili. Ukimaliza chuo lazima usali rakaa mbili. Allah akinijalia mimi nikamaliza msahafu mzima kuhifadhi nitasali rakaa mbili. Basi ukimaliza lazima usali rakaa mbili. Hizo ndio sala za faradhi. Ama sala za sunna na zenyewe pia zimegawanyika mara mbili. Pako salatun tatawwu, pako salatu tatawwu'in muqayyad, ni zile sala za sunna ambazo zimepangiwa, zimewekewa na idadi kabisa, zikawekewa na muda na zikapangiwa namna ya zitakavyosaliwa. Mfano sunanu rawatib, raka 12 kwa siku, zile sala za sunna ambazo ni mbili kabla alfajiri, mbili baada ya ine kabla ya dhuhuri, mbili baada ya dhuhuri na mbili baada ya magharibi, pamoja na mbili baada ya isha, zinakuwa 12. Pia pako salatu duha, na hii pia ni muqayyad, ilipangiwa. Unaweza ukasali raka mbili, ine, na ina wakati wake maalum uliopangwa. Pia ipo salatu laili, sala za usiku pia zimepangiwa muda. Walwitri, na sala ya witri pia ilipangiwa muda. Hii ndio tunaita muqayyad, salatu tatawwu'i muqayyad, sala ya suna iliyowekewa vigezo, iliyopangiwa muda. Kisha aina ya pili, salatu tatawwu'i mutlaq, sala ya suna iliyoachwa ambayo haikuwekewa idadi wala haikupangiwa mfumo wala nini wala nini, vipo tofauti. Hailami lami ya sheria haijaipangia mfumo wala sifa. Muislamu anasali usiku na mchana atakavyoweza. Mfano mimi naamua leo usiku nataka nisali raka mbili, tunaamua tu nisali zangu raka mbili, kutaka tu kwa nafsi yangu mimi mwenyewe kwa ajili ya kumshukuru Allah labda kwa kitu fulani, jaiz. Au mchana tu mimi nimepata neema fulani naamua nisali raka mbili za kumshukuru Allah, jaiz. Na hiyo inatokana na hadithi iliyokuja ya Talha, hadithi ambayo amepokea Imam al-Bukhari hadithi 46 na Imam Muslim hadithi ya 11. Talha ibn Ubaidillah anasema jaa rajulun ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min ahli Najd, alikuja mtu mmoja kwa Mtume. Huyo mtu ni miongoni mwa watu wa Najd za kule Mariadi kipindi cha Mtume. Thaira ras, kichwa chake kimechakaa, nywele zimesambasambaa. Kisha yusma'u dawiyu sautihi, inasikika sauti yake, ukali wa sauti yake unasikika. Wala yufqahu ma yaqul, lakini venye yuko anasema havieleweki, yuko anasema nini. Hatta dana, mpaka akasogea. Fa idha huwa yas'al anil islam, Kumbe mtu huyu alikuwa zake kwa anajiulizia kunako Uislamu. Faqala Rasulullah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kuhusu Uislamu, khamsu salawatin fil yawmi wal layla, Uislamu ni sala tano kwa siku, usiku na mchana pana sala tano. Faqala, yule jamaa kauliza, hal alayya ghayruha, je, kinyume na hizo sala tano pana zingine sala ambazo nalazimika mimi kufanya? Qala, Mtume akasema la, hapana, illa an tatawwa, isipokuwa ukifanya ibada za kujitakia, sala za kujitakia zile za suna yani. Qala Rasulullah, Mtume akaendelea kusema wasiyamu Ramadhana, na kusomu Ramadhani. Qala, akasema hal alayya ghayruhu, je, pana kingine ambacho nimelazimishwa kinyume na hiyo saumu ya Ramadhan? Qala la, Mtume akasema hapana, illa an tatawwa, isipokuwa ukitaka, yani ukifanya zile saumu za sunna. Qala wa dhakara lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam az-zakata, Mtume akamtajia zaka. Jamaa kauliza tena, je, pana ingine ibada ambayo nalazimishiwa kwenye zaka kinyume na hiyo zaka ya lazima? Mtume akasema hapana, illa an tatawwa, isipokuwa ukitaka kufanya sunna. Qala, akasema fa adbara ar-rajul wa huwa yaqul, yule jamaa akageuka akaenda na huku yuko anasema wallahi la azidu ala hadha wala anqus, na muapa Allah sintozidisha kwa hichi kitu, haya ambayo Mtume kanambia, sintozidisha wala sintopunguza. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema aflaha in sadaqa, amefaulu ikiwa kwamba atakuwa mkweli kwa haya aliyoyasema, basi mtu huyo atakuwa amefaulu. Naam, tunaendelea. Hadithi yetu kwa Bukhari na hapa na ndugu yetu ametuona kwenye Zoom ala mbari. Kwa hiyo hii ni dalili ya kuonesha kwamba vile pana zile sala za faradhi na pana zile sala za sunna. Watu tujihimize kufanya ibada hizo za faradhi na kadhalika na za sunna pia tuzitekeleze ipasavyo, ili watu tuweze kufaulu kuanzia hapa duniani mpaka kesho akhera. Naam. Kwa hiyo ilikuwa ni masala yetu kuhusikana na kufaradhishwa kwa sala na aina za sala na maana ya neno as-sala. Kwa hiyo tunaweza tukapenda darasa letu lisiwi lirefu, labda tuishie hapa. Allah akituafikisha tutakuja kuendelesha nukta zingine, maana tungaliki tunaizungumzia sala ili tuje kuanza kitabu chetu tumeshaijua sala ipasavyo, tumeshajua maana ya sala, umuhimu wa sala, vitu vyote hivyo tukishavijua ndio tujue kuingia ndani ya kitabu chetu, tusome vitu ambavyo tuko tunavifahamu, na itakuwa ni vyema zaidi. Tutamwomba Allah atuwekee taufiki na ilmu kwa wale ambayo tutakuwa tuko tunasoma. Suala la ndugu yetu anauliza ni upi mwanzo wa sala ya duha na upi mwisho wa sala ya duha. Alafu akasema ya talibu ilmi. Labda tuwekane sawa kidogo, huenda ulimi umemtereza. Katika upande wa kilugha inapokuwa hapa ni mambo ya kilugha. Katika mambo ya kilugha inapokuja harfu nida, herufi ya kuita ambayo ni ya, ikaingia kwenye mudhafu wa mudhafu ilaihi, talibu ilmi, talibu alilmi. Ukiingiza harfu nida hautosema ya talibu ilmi, inabidi useme ya taliba ilmi. Nipenda tu niweke yako sawa, labda ulimi umemtereza, ulimi ulimtangulia. Ama kuhusikana mwanzo wa sala ya duha na mwisho wa sala ya duha, mwanzo wake Mwanzo wa sala ya duha ni wakati jua limekwisha chomoza. Wakati jua limekwisha chomoza ndio mwanzo wa sala ya duha, na mwisho wake ni wakati jua lina mili, bimaana dhuhuri inaingia, ndio mwisho wa sala ya duha. Huyu wakati wa hapa katikati wote mtu anaweza akasali duha. Ipo hadithi inayosema atakayesali alfajiri akabaki kwenye msala wake akimdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala hadi jua litakapochomoza, akasimama kusali raka mbili, atapata malipo sawasawa na mtu aliyefanya hija au umra, tena ya kutimia ya kutimia ya kutimia. Hii hadithi wanazuoni wameikhtilafiana kunako sahihi wake na udhaifu wake, na nafsi yetu inaamini kwa wale wamesema kwamba ni hadithi dhaifu, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Kwa hiyo hiyo hadithi ikapelekea watu wakasema kwamba sala hiyo inaitwa al-ishraq, salatul ishraq, wakaita hivyo. Hili ni jina tu, ni jina tu la kusema salatul ishraq, lakini hakuna cha ishraq wala cha duha, vyote ni kitu kimoja. Ule mwanzo ambao tunasema eti ndio sala ya ishraqi, ule ni wakati wa duha. Kwa hiyo ile sala unasali pale ni duha. Sasa kutokana na wakati kisi unavyokwenda, ukisali mwanzo wa wakati, ukisali katikati, ukisali mwisho wa wakati, ndivyo malipo na ujira vinakwenda vinashindana. Wallahu a'lam. Naam, ndugu yetu anasema ni sala gani ambayo Mtume aliwasalisha manabii wote kwa ujumla? Kwa kweli jibu lake halinijii kwa haraka, silikumbuki. Jibu la hilo suala silikumbuki. Labda tukilikumbuka tutalisema kwenye darsa zingine, au kama labda panaweza pakawa ndugu yetu yoyote ambaye anaweza kuwa yuko na jibu, yuko huru kutupatia faida, ama kwa haraka haraka sikumbuki. Kwa kweli sisi tuko pamoja na wale wanazuoni wanaosema kwamba vile hakuna tofauti kati ya ishraqi na duha. Hakuna tofauti kati ya ishraqi na duha. Miongoni mwa wanachuoni waliosema hivyo ni Sheikh wetu Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah. Kwa hiyo ikiwa mtu atakuja kutofautisha ishraqi na duha akasema ni vitu viwili tofauti, pana masuala tutamuuliza. Tutamuuliza suala la kwanza, duha inaanza wakati gani? Bila shaka atatwambia inaanza wakati jua limeshachomoza. Vizuri. Tutamuuliza suala lingine, hiyo ishraqi inasaliwa wakati gani? Akitwambia inasaliwa kabla jua halijachomoza, atakuwa ameleta mambo yenye hayana dalili. Akitwambia inasaliwa wakati jua liko linachomoza, pia tutamwambia kwamba ulifanya makosa kwa sababu Mtume amekataza mtu kusali wakati jua liko linachomoza. Akitwambia utaisali wakati jua lishamaliza kuchomoza, tunamwambia ndio ile ile duha. Kwa hiyo tafrika ni tafrika tu ameweka hivyo, lakini hakuna tofauti kati ya duha na ishraq, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Wakati bora wa sala ya duha ni wakati wa katikati, wakati jua lishaanza kuwa likali, ndio wakati bora. Salatul awabina hina tarmudul fisal. Sala wakati bora wa sala ya duha ni wakati jua lishaanza kuwa likali likali, ndio wakati bora. Katika lile suala la ndugu yetu alikuwa alituuliza sala gani ambayo Mtume kasalisha manabii, katika kupiga jicho haraka haraka ni kwamba pana ikhtilafu kati ya maulama ni sala gani. Wamoja wakasema kwamba ni sala ya kilugha kwa zile taarifu tulizoziona za maana ya sala, bimaana ilikuwa ni dua na dhikri tu ndio ambayo wamefanya kitu kama hicho. Wengine wakasema hapana, ni sala maarufa, as-salatul maarufa, hii sala ambayo tunayofahamu sisi. Na wanazuoni wengi wakasema kwamba hii ndio kauli iliyokuwa sahihi, kwamba ni hii sala inayofahamika, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama alipopanda mbinguni, hapa watu tuelewe, pana vitu watu tunakuwa tunashindwa kuvitofautisha. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipopanda mbinguni, amienda mbinguni kuchukua sala zile za faradhi, hakwenda kuchukua mfumo wa sala, bimaana sala inasaliwaje. Hakwenda mbinguni kufundishwa gisi atakavyosali, bali mbinguni ameenda kuchukua zile sala za faradhi, zile sala tano ambazo tunazozisali. Kabla ya hapo Kabla ya kwenda mbinguni sala ilikuwepo, sala ilikuwepo, lakini haikuwa sala ya faradhi. Na wakatoa dalili tu, miongoni mwa dalili ukitizama kwenye Sahihi al-Bukhari, hilo darsa pia tushalipita kwa Sheikh wetu Abdul Hamid Yusuf Mahmud, Allah amuhifadhi. Katika Sahihi al-Bukhari hadithi kama ni ya 7, wakati wa kile kisa cha ule mfalme Herakl na Aba Sufyan, hata juzi juzi pia tumekisoma kwa Sheikh, alipouliza kuhusikana anavyoviamrisha, madha ya amurukum, huyo nabii mnayemfuata na kuamrisheni kitu gani? Walimjibu Herakli wakamwambia, anatuambia ubudu Allah wahdahu wala tushriku bihi shay'a, mumwabudu Allah peke yake wala msimshirikishi kwa chochote. Watruku ma yaqulu abaukum, acheni yale ambayo wanayoyasema wa baba zenu. Kisha wayaamuruna bisala, na anatuamrisha kusali, wazaka wa sadaqa wal afafa wasilla, na kutoa zaka na sadaka na kujilinda na kuunganisha undugu. Wanazuoni wakastadili kwamba haya yote ilikuwa ni sala ambayo ilikuwa inafahamika na tangu kabla huko mwanzo mwanzo wa Uislamu, kabla hata mtume hajaenda mbinguni, hajapandishwa miiraji. Kwa hiyo mtume alipopandishwa miiraji ameenda kuchukua idadi ya hizi sala za faradhi. Ama kabla ya hapo sala ilikuwepo ambao watu walikuwa wakisali, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Kwa hiyo ni masala ambayo yako na khilafu. Naam, Ustaz Siddiq, nadhani tutamalizana Ustaz Siddiq, maana muda wetu ndivyo unatuacha. Allah subhanahu wa ta'ala alimpatia nabii wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama sala 50 kwa siku moja. Amempa sala 50. Nabiyullahi Muhammad akateremka. Yeye mtume wetu alipopewa zile sala 50 hakutaka kumwambia Allah hizi sala ni nyingi, mtume akawa ameteremka. Alipokuja Nabii Musa akawa alimwambia watu wako hawatoweza, inabidi waonee huruma, rudi kwa Allah. Allah alikuwa anajua sana na alikuwa ameshapanga kwamba atampa hizo sala 5, lakini kwa hikma yake mwenyewe akawa amempatia zile sala 50 na alikuwa anajua yote kwamba haya yatapitikana. Na hii ni moja miongoni mwa kuonesha jinsi gani manabii walikuwa ni wenye huruma zaidi. Pia hapa katika hili darsa tunapata hiyo hikma na hiyo faida ya kuonesha huruma wa manabii kwa umma wao. Hadi Nabii Musa anakuwa na huruma pia kwa umma wa nabii mwenzake. Kwa hiyo inabidi sisi wenyewe pia tuwe na huruma baina yetu sisi wenyewe kwa wenyewe, iwe sisi ni wanafunzi wa elimu, hata maamuma kwa maamuma, sisi wenyewe kwa wenyewe tupate kuhurumiana. Kwa hiyo hapa pana kusema hikma gani ambayo inapatikana ya hapa kukaa na kwenda na kurudi, Allahu aalam. Nitakuwa nimesema uongo kusema kwamba pana hikma fulani, kwa sababu sijawahi hata kuitafuta, labda Allah tuafikishe kwalo. Tusimamie hapa darasa letu la leo ambalo tulikuwa tunasoma kitabu Sifatu Sala. Allah akipenda tutakuja kitabu chetu hiki tutakiendelesha wiki ijayo insha Allah, siku ya pili ya wiki ijayo. Lakini kesho tunaweza tukaweka darasa lingine, ila ni kitabu kingine, kitabu Almanhaju As-Salafi, kitabu cha manhaji ya Salafi. Inabidi tusome tujue hii manhaji Salafi, kwa nini leo inasikika sana, wamoja wanaipiga vita, wengine wanaisapoti. Hivi vitu vimetoka wapi? Vina dalili gani? Watu gani walivianzisha? Je, vinafaa ama havifai? Ndio tukaona kwamba pana haja ya kuweka hicho kitabu ili watu wapate kufahamu hiyo salafi kweli ipo au ni venye watu wa mibuni. Ndio malengo ya kusema tuweke hilo darsa, na tulikuwa tunasema tuliweke siku ya Ijumaa, lakini kwa siku ya Ijumaa patakuwa uzito fulani kwa sababu tunakuwa kwenye darsa la Sheikh Abdul Hamidi. Kumbe tukaona tuweke kesho mida kama ambayo ni mida yetu ya darsa hii ya leo. Allah tuafikishe na atulipe kheri sote kwa ujumla na waliohudhuria wote kwa ujumla. Tunamwomba Allah Atupatie mwisho mwema. Tunamwomba Allah atupatie ilmu yenye manufaa. Tunamwomba Allah azithibitishe nafsi zetu ndani ya sunna na atuweke ndani ya pepo ya Firdausi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.